Tabaraka wa taala. Alyawma nukammil baba salati aljum'a وننطلق من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله عز وجل شيئا إلا أعطاه إياه، وأشار بيده يقللها. متفق عليه. وفي رواية لمسلم وهي ساعة خفيفة. Katika darsa ya hadithi fiqh alhadith, kitabu Bulughul-Maraam min adillati alahkam cha al-Imam al-Alim al-Allama Hibr al-Umma Abu al-Fadl Shihabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Tuko kwenye kitabu salati, babu salati al-Jum'a. Hadithi tunaanza nayo ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhakara yawm al-jum'a, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja siku ya Ijumaa. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fihi sa'atun, katika siku hiyo ya Ijumaa kuna saa. Almuradu bisaati huna alqit'atu min az-zaman, muradi wa saa hapa ni sehemu katika wakati, na si muradi saa almarufa almashhura alyawm حيث يعد بالدقائق أو تعد بالدقائق والثواني. Si saa maarufu ambayo huhesabiwa kwa dakika na sekunde. Hapa inakusudiwa alqit'atu min az-zaman, sehemu ya wakati, saa. Kwa katika hiyo siku ya Ijumaa, fihi, katika hiyo siku ya Ijumaa, saatun, kuna wakati, la yuwafiquha abdun muslimun, haumsadifu wakati huo mja Muislamu, wa huwa qaimun yusalli, na hali ya kuwa ni mwenye kusimama anaswali, yasalu llaha, anamuomba Allah azza wa jalla shay'a, anamuomba Allah azza wa jalla kitu chochote, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa atampa kitu hicho. Wa ashara biyadihi, na akaishiria kwa mkono wake, yuqalliluha, anaufanya uchache, anafanya ni wakati huo ni mchache. Yuqalliluha, hali ya kuwa anaufanya wakati huo ni mchache. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Na katika riwaya ya Muslim, wa hiya sa'atun khafifa, nayo ni saa khafifa, saa ndogo, yani kwa maana kwamba wakati mdogo sana wakati wenyewe. Aliposema sallallahu alaihi wasallama wa huwa qa'imun yusalli, jumla ismiya, wa huwa qa'imun yusalli fi mahalli nasbi hal, liannaha halun min alfa'il, wa huwa qa'imun yusalli, hiyo ni hali ya fa'il katika fi'li yuwafiq. Na maneno haya yametoka katika makhraji ya ghalib, kwa hiyo la mafhuma lahu. Alkalam kharaja makhraj alghalib la mafhuma la, hayana kinyume. Maneno haya hayana mafhum. Ukasema je, kama ikiwa haswali anasoma Qur'ani basi hatapata hayo anaambiwa, au je kama haswali anaomba tu, haina kinyume, kwa maana kwamba yuqaimu yusalli, yani ghaliba akawa anaswali katika wakati huo. Yasalu Allah azza wa jal, kadhalika sema qaimun yusalli yasalu Allah azza wa jalla shay'a. Jumla mbili hizi yusalli wa yasal Pia nazo ni hali, na wala hazitasihi kuwa ni sifa za abdi muslim. Huwezi kusema kwamba ile abdi muslim qaim yusalli, ukasema yusalli ni sifa ya abdi muslim, kwa sababu neno muslim lenyewe hapo lilipo ni sifa ya abdi, na sifa na mausufi ni sawa na kitu kimoja tu. Na inafahamika katika kanuni za lugha ya Kiarabu, yani katika kanuni za nahwu, kwamba baada ya jumal haiwezekani, la yajuzu wuquu aljumal ba'daha sifati laha, haiwezekani zikawa jumal baada yake kuwa ni sifa, lianna aljumala la taqa'u sifatan lilma'rifa, kwa sababu jumla haiwezi ikawa ni sifa ya maarifa. Huwezi ukaleta neno maarifa alafu baadaye ukaleta sifa yake, ukaleta jumla ni sifa ikawa ni jumla. Lakini wanasema maarifa yakija, kija ismu maarifa kisha ikaja jumla, jumla inakuwa ni hali. Idha waqa'at ba'daha takunu hala. Wanasemaje watu wa lugha? Kuna maneno mafupi kabisa. Aha. Wanasemaje watu wa lugha?
بعد النكرات صفات.
Sisikii.
الجمل بعد النكرات صفات،
Aljumalu ba'da an-nakirati sifatun
بعد المعارف أحوال.
wa ba'da al-ma'arif ahwalun. Umeelewa? Mmeandika aljumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arif ahwal. Aljumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arif ahwal. Wewe andika tu. Ukiwa umeelewa sasa hivi khairi, kama ukuelewa sasa hivi tutakuja kuelewa baadaye, tutahitajia hiyo baadaye. Jumla sentence inapokuja baada ya nakira, ismu nakira, inakuwa ni sifa. Lakini ukiona imekuja ismu maarifa alafu baadaye ikaja jumla, basi ujue ile jumla ni hali, ndio maana yake. Kwa hiyo wale waliopita pita kidogo wakaonja katika nahwu wafahamu hivyo. Kwa hiyo tunaposema qaimun wa huwa qaimun yusalli wa yasalu, neno yusalli ni jumla ya fi'li na fa'il, yasalu ni jumla, unafahamu? Na imekuja wa huwa qaimun yusalli. Na abdu muslim, mtu anaweza akasema sasa hiyo abdu muslim si nakira. Tutasema nakira inapokuwa ni mausufa inabadilika, sio? Idha ittasafat an-nakira yakunu hukmuha hukmu al-ma'rifa. Nakira itakapokuwa imefanywa sifa, imesifiwa, hukumu yake inakuwa ni hukumu ya maarifa. Ishatolewa katika ile kuenea, inafidisha ikhtisas. Kwa abdun muslimun la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yasalu Allah azza wa jalla shay'a. Kwa jumla yasalli, yasalu, hizi ni jumla ziko katika mahali pa hali. Wazi. Haya, turudi katika darasa. Hadithi inayofuatia, kuna hadithi zinazofuatia na hizi tushazisoma, tutazisherehesha zote kwa pamoja kwa sababu zinafanana. Wa an Abi Burdata an abihi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah, ila an tuqda as-salatu. Rawahu Muslim. Yani hadithi hii ina tafsiri ule wakati mchache ni wakati gani? Imepokewa kutoka kwa Abu Burda kutoka kwa baba yake radhiyallahu anhu, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya ma baina an yajlisa al-imamu Ila an tuqda as-sala, nao ni wakati ule uliopo baina ya kukaa imam mpaka kumalizwa swala. Kitambo kile cha baina imamu kukaa kwenye mimbari pale katika khutba ya kwanza, sasa atasimama khutba ya pili, baada ya hapo na kuendelea mpaka swala itakapokwisha, ndio wakati huo. Kwa hiyo itabidi watu wasimame waswali, sio? Maana hadithi yatuambia hivyo, ma min abdin muslim qaimun yusalli la fihi saa la yuwafiquha abdun muslim wa huwa qaimun yusalli yasalu llaha, mpaka mwisho wake. Kwa hiyo itabidi watu wasimame waswali ili waipate wakati huu, maana ishatajwa wa huwa qaimun yusalli, au inakuwaje? Kwa hiyo anataja wakati wenyewe, anasema ni baina ya kukaa imamu mpaka kumaliza swala. Rawahu Muslim. Warajaha ad-Daraqutni annahu min qawli Abi Burda. Al-Imamu ad-Daraqutni ametilia nguvu kwamba hii ni kauli ya Abu Burda, si kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ametilia nguvu kwamba ni nini? Ni mauquf. Hii ni kauli ya Abu Burda. Abu Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, hii ni kauli yake, si kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadithi Abdullah ibn Salam kwa takhfifi ya lam, maana kuna Abdullah ibn Salam na kuna Abdullah ibn Salam. Huyu ni Abdullah ibn Salam. Wa fi hadithi Abdullah ibn Salam inda Ibn Majah. Ibn Majah inavyoandikwa ile ha ya mwisho ile ni ha tu, haitui vidoti viwili juu, ikawa yasomeka mathalan Ibn Majah ta, haina ta, yasomwa Ibn Majah, ndivyo inavyosomwa na ndivyo inavyoandikwa. Kwa pia haisomi Ibn Majah, huu yasomwa hivyo kwa sukuni, Ibn Majah Al-Qazwini, imamu wa Caspian huko. Kwa hiyo katika hadithi ya Abdullah bin Salam ambayo katika Sunan Ibn Majah, wa an Jabir inda Abi Daud wa An-Nasa'i, na katika hadithi ya Jabiri kutoka kwa Abu Dauda, ameitaja Imamu Abu Daud As-Sijistani As-Sijzi, Al-Imamu Abu Daud As-Sijistani wa An-Nasa'i, na Imamu An-Nasa'i. Abu Daud katika sunani yake na An-Nasa'i kadhalika katika sunan, wanasema annaha ma baina salati al-asri ila ghurubi ash-shams, wakati wenyewe ni baina ya baada ya sala ya alasiri. Ma baina salati al-asri ni wakati ulipo baina ya sala ya alasiri ila ghurubi ash-shams, mpaka wakati wa kuzama kwa jua. Kipande hicho, kitambo hicho, kutoka kuingia baada ya sala ya asri au baina ya sala ya asri mpaka kuzama kwa jua, kuingia kwa maghrib, ndio wakati wenyewe huo. Waqad ikhtulifa fiha ala akthara min 40 qawla, na kumekhtalifiana kwenye hilo, kuna makindano ndani yake. Ukhtulifa, kumekhtalifiana, watu wamekhtalifiana, ni ikhtalafa alulama ala akthara min 40 qawla, kwa zaidi ya kauli 40. Anasema maneno haya ni nani? Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, anasema watu wamekhtalifiana kwa zaidi ya kauli 40. Amlaituha fi sharhi al-Bukhari, nilizifanyia imla katika sharhi ya Imamu al-Bukhari Fathul Bari, katika mlango huu, katika masala ya salatu al-Jum'a. Al-Hafidh Ibn Hajari alipokuwa akiisherehesha hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari kwa kitabu chake alichokiita Fathul Bari, maana alikuwa yeye kila wiki anaika majlis mara moja ya Sahihi al-Bukhari na wanafunzi wake, anaingia ndani anafanya bahthi zake, anaandika, anakuja kuwafanyia imla, dictation, anasoma watu wanaandika, sio ndio imla ilikuwa akifanya hivi. Kitabu hiki al-Imam al-Bukhari alikiandika kwa miaka 25. Miaka 25.
Ilikuwa ni mwaka 700, mwaka 772 kitu kama hicho. Hapana, mwaka 812 mpaka mwaka 847 kitu kama hicho. Miaka 25 itakuwa, sio? Ameyataja haya katika, nakumbuka niliwahi kusoma kwenye kitabu kinaitwa Al-Badru Tali' cha al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, alitaja habari hii, lakini aliandika kwa miaka 25 anaandika kitabu Fathul Bari, na baada ya kukiandika, siku ya kukamilisha palifanyika walima mkubwa, walialikwa watu mbalimbali wakaja wakala chakula pale kwa ajili ya kuandika kitabu hiki ambacho hakijaandikwa mfano wake katika shuruhat za hadithi. Mpaka sasa tujaona mfano wake katika vitabu vilivyokuja kusherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha alkitabu la nadhira lahu fi dunya, wallahu a'lam. Na ikawa kinatakiwa kila mahali, kikapelekwa sehemu za magharibi huko, kikapelekwa sehemu za mashariki na sehemu mbalimbali kikatawanywa, na ikawa haki yake an yuktaba bimai dhahab, wenyewe wanasema ni kinastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kwa hiyo anasema masala haya mimi yametajwa na mimi amlaituha fi sharhi al-Bukhari, nimeyataja kwa imla katika sharhi ya Bukhari. Waqad ikhtulifa fiha ala akthara min 40 qawla, wamekhtalifianwa katika masala hayo zaidi ya kauli 40. Amlaituha fi sharhi al-Bukhari, nimekifanya kwa imla katika sharhi ya Bukhari. Huyu Al-Hafidh bin Hajar ameandika vitabu kama 200, lakini vitabu vyake vingi ni mashuhuri, yani vina ilmu ndani yake. Moja ni Bulughul-Maraam, kila utakapofika duniani utakuta Bulughul-Maraam, ndio athari ya ikhlas. Lakini mwenyewe anasema vitabu vyangu vyote sijaridhika navyo ila vichache. Miongoni mwa hivyo ni sharhi ya Bukhari, nimeridhika nayo, lakini vingine vyote vilikuwa vinahitaji nadhar, nimeviandika katika kipindi cha ujana. Na hivi ndivyo inavyokuwa, mtu anaandika masaili katika kipindi cha mwanzo, alafu Allah akimpa umri anaona kwamba ni mambo ya kitoto sana nimeandika, ngoja nibadilishe lugha na kila kitu. Inatokea namna hiyo hata katika usomeshaji na vinginevyo. Sasa vitabu vyake vyote akivitazama aona bado mbona havikidhi, lakini hakupata muda, fa adrakatuhu almaniya, mauti yakamtangulia kabla ya kufanya tahriri. Na hivi ndivyo walivyo wanawachuoni wengi, kina Al-Hakim anasema ngoja niandike tu nikusanye, alafu nifanya tahariri, kama katika kitabu chake Al-Mustadrak. Hakufika robo ya kitabu, mauti yamempata, kilichobakia yeye mwenyewe haiko radhi nacho. Lakini sio ukivitazama vitabu vya Al-Hafidh ukivisoma hivyo ambavyo yeye mwenyewe bado nafsi yake haijatulizana, fa innaha la ilmun, wallahi ni ilmu. Na ndio maana wengine katika wanawachuoni walikuwa wanaandika kabla ya kufa kwake, achukua vitabu vyake vikusanya, vizika, basi hakuna tena, maana wale watakuja kurithi uongo au watakuja kurithi vitu ambavyo sina uhakika navyo. Walikuwa wakifanya hivyo, ila vile ambavyo vimesomeshwa wanafunzi na vikanukuliwa kwa imla na vinginevyo, na vingine havikuwa vitabu vikikusudiwa kwamba vitabu kama Sheikhul Islam ilikuwa akaa katika majlisi asema tu, watu wanaandika, yeye asema tu, asema tu, mara kimetoka kitabu. Na vingine ameamua kuandika barua tu, kama kitabu la Aqidatul Wasitiyya, amekaa anamwandikia barua mtu fulani katika sehemu za Wasit kwamba itikadi yetu iko hivi na hivi na hivi, kuna hivi na hivi na hivi, baina ya dhuhuri mpaka alasiri, akampa barua yapeleke. Sisi ni kitabu tunasoma miezi mitatu, miezi mitano, na pia hivyo hivyo hatuelewi. Unafahamu athari ya ikhlas na ilmu. Watu wakishakuwa katika ilmu, nasallu Allah al-afia wassalam, nasallu Allah yuwaffiqana ala al-ilm an-nafi. Tayib, katika faida zinazopatikana kupitia hadithi hizi mbili ni fadhaili za siku ya Ijumaa, kwamba katika siku ya Ijumaa kuna wakati ulio bora, Hili ni jambo takiwa tulifahamu. Kuna wakati ulio bora, wakati ambao Allah tabaraka wa taala anawasamehe waja wake makosa au maombi, anawaitikia waja wake maombi yao wale wenye kuomba, lakini si kila mtu. Kwa wale wenye kuomba Allah tabaraka wa taala huwapa maombi yao. Hilo ni jambo la kwanza. Pia tumepata faida kupitia hadithi hii kwamba katika wakati huo mtu akiwafikishwa kumuomba Allah tabaraka wa taala, ikiwafikiana na ukisajifu wakati huo, basi Allah tabaraka wa taala humpa mja wake katika vile alivyoviomba katika mambo ya dini na dunia. Hataomba isipokuwa Allah atampa, maadamu hajaomba jambo la madhambi au jambo la kukata udugu kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa sababu mtu katika taaddi ni kuomba jambo la madhambi, yani kuna kitu cha dhambi utakokifanya wewe, lakini umeomba Allah, ya Rabbi niwepesishie nifanye jambo kadha wa kadha. Kuna jambo la madhambi utakakolifanya huwezi kukubaliwa, au jambo utakakolifanya ni jambo la kukata udugu. Lakini maadamu hujafanya taaddi katika dua, ukimuomba Allah maombi yako yakasadifu katika wakati huo, katika siku hiyo ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa, wapewa, ili mradi ukamilishe masharti ya kuomba. Kadhalika hadithi hii tulizosoma zinaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala ameuficha wakati huo, haufahamiki ni mwanzoni mwa mchana au mwisho wake, katikati yake au wapi, haifahamiki. Na kufichwa kwake kuna hikma ndani yake na rahma kwa viumbe, kwa sababu lau kwamba watu watajua wakati huo, basi wasingepata shida ya kutafuta na kuhangaika, wangesubiri wakati ukafika wakaanza kufanya ibada. Si bado ajua kwamba ni wakati fulani, kwa hiyo atatulia, atasubiri wakati huo. Lakini kama ikiwa wakati haujulikani, inawezekana leo ikawa ni asubuhi au ikawa ni mchana au ni jioni, basi utahangaika wewe utafute, pengine ndio wakati huu, pengine ndio wakati huu. Kwa hiyo kule kuhangaika kwako unajikuta unakithirisha amali, unakithirisha amali njema, kama vile ilivyofichwa Lailatul Qadri, ikawa wale wenye himma ushamiri katika kuitafuta Lailatul Qadri kwa kujua kwamba haijulikani ni siku gani katika zile siku za 10 la mwisho katika siku za witri. Kwa watu hufanya jiddi katika ibada. Ama muhmil la yubali, mtu mzembe hajali yeye kwamba ni lini, wakati gani, yeye anafanya mambo yake kawaida, leo na kesho sawa tu, kesho pia siku na leo hii ndio hivyo hivyo, zote sawa tu, hakuna tofauti. Kadhalika kama vile Allah alivyolificha jina lake kubwa, Ismullahi al-A'zam, amelificha kwa waja wake ili watu wamuombe kwa majina yake mazuri na wakithirishe kufanya hivyo. Na miongoni na yasiyokuwa hayo, Allah tabaraka wa taala kuna mambo ameyaficha kwa watu ili wafanye musabaka katika hayo. Fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Kwa siku hii au wakati huu umefichwa. Ndio maana hadithi nyingine inasema baina ya kukaa imamu mpaka kumalizwa swala, nyingine baada ya asri. Lakini kauli iliyo na nguvu ni sehemu wakati ulioko baina ya asri mpaka kuzama jua. Saa ngapi haijulikani, siku ya Ijumaa. Lakini nyakati zinazotarajiwa zaidi ni hizo zilizotajwa katika hadithi. Kwa hiyo pia vile vile ni vizuri mtu akatafaragh kwa wakati huu wenye baraka kwa ajili ya ibada, akatoa juhudi, huenda Allah tabaraka wa taala akamwafikisha katika kheri. Huwezi jua, hujui amali gani itakusaidia wewe, hujui yaliyopita katika madhambi yamesamehewa au hayajasamehewa, hujui. Kwa hiyo kufanya jitihada kuna khairati ndani yake. Allah tabaraka wa taala akakuwafikisha lile la kukuingiza peponi, pengine bado ulikuwa hujalipata, ukalipata katika wakati ule. Si masala ya kuzembea jamaa. Lakini yote haya ni lazima masharti ya maombi yachungwe. Masharti ya maombi lazima yachungwe, si kwa sababu tu imeingia siku ya Ijumaa basi ukaomba ukapewa. La, masharti ya maombi lazima Yachungwe. Miongoni mwa masharti hayo ni Uislamu, kwa sababu kafir maombi yake hayatakubaliwa, amali yote atakayofanya ni bure. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, katika Suratul Furqan. Tukayatanguliza yale waliyotenda katika amali, tukayafanya kuwa ni vumbi lenye kupeperuka. Kwa hiyo pia vile vile tibul maksab, uhalali, uzuri wa chumo lako, pato lako unalipata ni sababu ya kukubaliwa dua. Kwa hiyo angalia sana mapato yako, riziki yako wapata kwa njia gani. Ikiwa vyanzo vya mapato yako ni haramu, basi ujue kwenye matatizo, dua yako haitakubaliwa. Kama wale wanaokula riba, ikawa mapato yao huja kwa njia ya riba, au wanawadhulumu watu haki zao, wakawapokonya watu mali zao, wakapata mali kwa njia ya utapeli na kazi mbalimbali za haramu na biashara za haramu, kama kuuza madawa ya kulevya, kuuza pombe. Riziki yako ikawa inakuja kwa kuuza unga, kwa kuuza bangi, kwa kuuza mirungi. Ikija riziki yako kwa njia kama hizi, ujue kwamba amali zako zinakwenda bure kabisa, na unaponyanyua maombi mikono yako kuomba hupati kitu. Kwa ridhika na halali utakayoipata, umuombe Allah tabaraka wa taala, atakufungulia katika milango ya khairat na mengineyo katika masharti ya dua ambayo tuliwahi kuyataja siku za nyuma. Katika baadhi ya khutba zetu tulitaja masala ya dua. Na unapoomba dua usishartishe kwamba lazima hapo hapo uitikiwe, bali ukiomba dua kuna moja mambo matatu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imma itakuwa ni nini? Imma utakubaliwa kile ulichokiomba ukapata ulichokiomba, au usikipate kile ulichokiomba lakini Allah tabaraka wa taala akakuondoshea ubaya mfano wake. Ilikuwa kuna ubaya fulani ukupate wewe, shari fulani ikufikie, lakini wewe umeomba kheri fulani, Allah tabaraka wa taala badala ya kukupa ile kheri akakuondoshea ule ubaya ambao wewe ulikuwa ukufikie. Au jambo la tatu, Allah akakuwekea akiba maombi yako hayo. Wewe waomba katika mambo yako ya dunia, ya Rabbi nipe hili, ya Rabbi niondoshee maradhi haya, ya Rabbi niondoshee hiki. Unaomba kheri, Rabbi nijalie hiki, nifanyie wasaa katika maisha. Allah akupi katika hilo, yale maombi yako akuzidishia katika mizani yako ya akhira. Kwa hiyo dua yako kama ikiwa iko sawa sawa haianguki. Na ndio sahaba akamwambia Mtume swalla sallam, idhan nukthiru, je tukithirishe? Mtume swalla sallam akasema Allahu aktharu, Allah hukithirisha zaidi na yeye. Allahu akthar, kwa kukithirisha na Allah atakukithirishia zaidi. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mimi naomba tunaomba. Ukisema hivyo pia ni katika sababu za kutokubaliwa maombi yako, ukawa na istijal. Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu siku zote ni mtu mwenye kupenda haraka. Sasa usiwe na istijali ukaona mimi naomba naomba, mbona sikubaliwi, mimi naumwa siku zote, mbona siponi na ninaomba. La, usikate tamaa, la tayas, usikate tamaa, wewe omba tu. Allah tabaraka wa taala humpa mja wake kile anachokitaka katika mambo ya khairi, khairi za dunia au za akhira, na wengine huomba wakapewa hapo hapo. وعن جابر رضي الله عنه قال: مضت السنة أن في كل 40 فصاعدا جمعة. رواه الدارقطني بإسناد ضعيف. Imepokewa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu amesema imepita kwenye sunna ya kwamba kwa kila watu 40 na kuendelea ndio Ijumaa, yani Ijumaa inatakiwa watu 40 na kuendelea. Al-Hafidh anasema rawahu ad-Daraqutni biisnadin dha'ifin, hadithi ameipokea Imamu Daraqutni kwa sanadi ambayo ni dhaifu. Katika riwaya yake kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Rajih. Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Rajih, bwana huyu Imam Ahmad anasema idrib ala ahadithihi fa innaha kadhibun au mawdhu'a, tupilia mbali hadithi zake kwa sababu ni uongo au za kutunga. Imam Ahmad anasema hivi, Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Rajih, ukiona hadithi zake tupa pembeni, idrib ala ahadithihi fa innaha kadhibun au mawdu'a. Kadhalika al-Imam an-Nasa'i amemdhoofisha, Ad-Daraqutni amemdhoofisha, Ibn Hibban anasema la yajuzu an yuhtaja bih, haifai kumfanya hujja huyu. Kwa hiyo hadithi ya kuainisha idadi haijathibiti. Hakuna hadithi hata moja inayosema ni watu 10 au 12 au 40 au 60. Hakuna hadithi iliyothibiti hata moja katika hizo. Umefahamu? Na ama kusema watu 40 na kuendelea ni madhhab ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, pia ni kauli inapokewa kwa Imam Ahmad. Malikia wao wanasema watu 12 kwa sababu ile aya wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qa'ima, wanapoona tijara au lahu yoyote, pumbao lolote, ukimbilia kwenye pumbao hilo wakakuacha wewe hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Wanasema katika hadithi sahihi watu waliobaki pale na Mtume walikuwa ni watu 12 tu, wengine wote walitoka kukimbilia msafara uliokuja kutoka Sham. Kwa hiyo Malikia wanasema idadi inayosihi swala ya Ijumaa ni watu 12, lakini ilikuwa hii ni qadhiyatu ain, ni jambo limetokea sudfan, jambo limetokea kwa ghafla tu, halikupangwa kwamba ndio ilikuwa iwe hivyo. Na ndio maana Hanafia akiwemo Abu Hanifa na wanafunzi wake Muhammad bin al-Hasan na Abu Yusuf, wao wanasema haikushurutishi idadi hizo, bali idadi ya jamaa, idadi ya swala ya jamaa ndio itatosheleza katika swala ya Ijumaa na hakuna tofauti yoyote. Na hiyo ndio kauli ilikuwa na nguvu iliyochaguliwa na baadhi ya maulama muhaqiqin rahmatullahi alayhim. Wa an Samurata ibn Jundub radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yastaghfiru lilmu'minina walmu'minat kulla jum'atin, rawahu al-Bazzar biisnadin layyin, rawahu al-Bazzar biisnadin layyin. Anasema imepokewa kutoka kwa Samura bin Jundub radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yastaghfiru lilmu'minina walmu'minat, alikuwa akiwaombea msamaha waumini wanaume na waumini wanawake, fi kulli jum'atin, katika kila Ijumaa. Rawahu al-Bazzar biisnadin layyin, amepokea hadithi hii al-Bazzar kwa sanadi ambayo ni dhaifu, kwa sababu katika sanadi yake yuko Yusuf ibn Khalid as-Samti. Yusuf ibn Khalid as-Samti naye ni dhaifu, na katika baadhi ya nusakh imekuja al-Busti, Yusuf ibn Khalid al-Busti dhaifun, bali dhaifun jidda. Katika Taqribu at-Tahdhib al-Hafidh ibn Hajar anasema tarakuhu wa kadhabahu Ibn Ma'in, wamemwacha na Ibn Ma'in amemkadhibisha, sema huu ni muongo. Tuko wazi, tuko mmefahamu wazi, sio? Haya, hadithi inayofuatia kwa sababu hadithi hii haijathibiti tutaiacha kama ilivyo. Wa an Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi al-khutbati yaqra'u ayatin min al-Qur'an yudhakkiru an-nas, rawahu Abu Dawud wa asluhu fi Muslim. Imepokewa kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana fi al-khutba, alikuwa katika khutba, yaqra'u ayatin min al-Qur'an, anazisoma aya katika Qur'ani, yudhakkiru nnasa, anawaonya watu, anawaidhi watu, anawakumbusha watu. Ndio maana yudhakkiru nnasa, yudhakkiru nnasa, anawakumbusha watu. Hadithi rawahu Abu Dauda wa asluhu fi Muslim, asili yake katika Sahih Muslim, imekuja katika Sahih Muslim annaha ma baina tayib inna fi jumla salala fi Sahih Muslim, hakutaja lafdhi lake. Hadithi hii ni hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. Kwa hiyo inatakiwa kwa imam au kwa khatib siku ya Ijumaa Asizungumze maneno makavu makavu tu, shika magazeti, kaanza kusoma kwenye magazeti, kazungumza habari nyingine ambazo wala hazihusiani la fi dunya wala fi akhirah. Zungumza habari haziko kabisa, la haziwanufaishi watu kwenye dunia yao wala kwenye akhira yao, bali angekuwa ni habari za kuwanufaisha watu katika dunia tu pia isingefaa. Na hapa utaona makosa ya baadhi ya wanaharakati. Utawaona wanawalaumu kwamba wewe utafika msikitini watu wazungumza habari ya mauti tu, wazungumza habari za kiyama tu, eh? Kuna matukio makubwa yatokea lakini watu hawayazungumzi. Matukio gani kushinda kiyama? Kuna tukio kubwa kushinda kiyama? Kuna tukio kubwa kushinda mauti? Hebu niambieni, kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kumsibu mwanadamu kushinda mauti? Sasa hebu watazame watu namna walivyoghafilika na baada ya mauti, walivyoghafilika na siku ya kiyama. Sasa wewe unaona kuna tukio kubwa eh? Kwa sababu fulani kadhulumiwa kitu fulani, sio ndio tukio kubwa kabisa unaliona wewe, sio? Sasa huu ni uzembe, na ndio maana ukakuta baadhi ya mimbari za unguruma hazitaji kiyama wala hazitaji mauti. Matukio makubwa ya kutisha kama Masihi Dajjal, watu hawajui chochote, wameghafilika na hili. Na mafundisho ya Mtume swalla sallam yako mengi katika haya, asharatu saa na mingineo katika mambo yanayohusu watu katika mustakbali wao huko tunapokwenda. Haina maana kwamba tusiguse mambo kwa munasabati, tukawaamrisha watu, tukawakataza watu, tukatoa mwongozo, la, si maana yake. Lakini lengo la khutba ni tadhkir, kuwakumbusha watu na akhira, ndio lengo kubwa kabisa, au yale ambayo yanaelekeza huko. Wazi, mnaelewa? Kwa hiyo hizi ni fikra za kimakosa kwamba wewe utafika msikitini, imamu anazungumza mambo ya mauti mauti, eh? Khutba zazungumza mauti tu. Wewe watu wazungumze nini? Kwani akipanda pale, jamani, nyinyi nyote mtakufa, mtazikwa, mtakuwa kadha. Yaani hakuna mwongozo wote unaotakiwa kupewa kuhusiana na masala ya mauti na maandalizi na mambo mengi, shururi nyingi katika ulimwengu zinazotokea ni watu kule kughafilika, wafika mahali waghafilika kwamba wakati wote kutoka na kafikwa na mauti. Mwanadamu ana tabia hiyo, mwanadamu ameumbwa namna hiyo. Sasa akikumbushwa na akijikumbusha mwenyewe hukumbuka. Sasa munasaba wa khutba za Ijumaa zikiwa zinafululiza katika masala haya, mtu hutanabahi, aona kwamba kweli mimi wakati wote naweza nikaondoka hapa duniani. Sasa nimeandaa kitu gani cha kufanya? Ndio hayo mengine yanayozungumzwa yanaweza kusilihi yakakaa sawa sawa. Lakini sisi tuko katika mughafala, tumeghafiliwa kiasi kikubwa sana. Tunahitaji kukumbushwa tena na tena na tena juu ya nafsi zetu. Nafsi ni dhaifu, sio? Kwa hiyo sawa sawa zisomwe aya za kuwakumbusha, na ndio maana tumesoma hapa nyuma katika ahadithi katika mlango huu huu zinazoelezea khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba baadhi ya masahaba wameichukua suratu Qaf kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihutubu katika siku ya Ijumaa akiisoma sura hii Qaf wal Qur'an al-Majid, katika hadithi ya Ummu Hisham asema sikuichukua Qaf wal Qur'an al-Majid isipokuwa kwenye ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayesoma siku ya Ijumaa juu ya mimbar, kwa sababu sura hii imekusanya masala ya kiyama, masala ya mauti. Ukisoma utaona sura yenyewe namna ilivyo. Sasa wao walikuwa wakisomewa inaingia moja kwa moja bila ya kutumia ukatikati, hakuna masala ya tarjama katikati, na ile lugha na mweko wake vile vile unaingia mzima mzima. Hawakuhitajia nahwu wala sarfa wala balagha, moja kwa moja aya zinafika na lugha iko wazi kwa wao, kama vile tunavyoambiwa sisi, mmoja wetu akiambiwa kwamba huu ni wali, hahitaji tarjama, anaelewa kwamba huu ni wali, sio? Kwa wao ndivyo wanavyoifahamu ile Qur'ani kama ilivyo. Sasa ilikuwa ikiathiri kwa wao na ayati zake. Falyuadhin almuadhin, Allahu almusta'an.
Ya Ijumaa iwe ndani yake kuna tadhkiru nnas biayat min kitabillah, kuwakumbusha watu kwa kupitia aya za kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu aya za Qur'an ndani yake kuna tadhkir, kama anavyosema Allah jalla wa ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako wewe, ni chenye kubarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili wazizingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na ili wapate kukumbuka wenye akili, wapate kuwaidhika wenye akili. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akisoma Surat Qaf wal Qur'an al-Majid, kwa sababu ndani yake kuna mawaidha, kuna makemeo mengi na kuwakumbusha watu mauti na malipo ya neema kwa wenye kufanya wema au adhabu chungu kwa wale wenye kufanya maovu. Kwa hiyo Qur'ani ni neema almuallim wa neema almuhadhib. Qur'ani ni bora ya mwalimu, bora ya mwenye kutakasa na kufunza, na ni mwongozi bora, kama anavyosema Allah, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum 'adhaban alima. Hakika hii Qur'ani inawaongoza au Qur'ani inaongoza kwenye lile ambalo lila sawa, lillati hiya aqwam, na inawapa bishara njema waumini ambao wanatenda amali njema kwamba watapata wao ujira mkubwa, na kwamba wale ambao hawaamini akhira tumewaandalia wao adhabu chungu. Kwa hiyo Qur'ani ni neema almuallim walmuhadhib walmuwajjih. Ndio bora mtu azitumie ayati za Qur'an kwa kuzisoma kama zilivyoteremka na kisha zifanyie tarjama ikiwa kuna haja kufanya tarjama, ikiwa watu hawafahamu maana zake, kwa sababu lengo ni tadhkir. Kadhalika aya zinazosomwa ziwe zinanasibiana na khutba na maudhui aliyochagua khatibu, lakini usiwe kichekesho ikawa wataka kukithirisha kwa kusoma aya nyingi tu, wazisoma tu, nyingine wala hazina munasaba wote, wasoma tu qala Allahu ta'ala, waleta aya, wasema tu, munasaba wake ukifungamanisha baina ya aya unayoleta na maudhui unayozungumza hakuna munasaba wowote. Na huu ni mushkil uko kwa baadhi ya maduati na baadhi ya watu. Kwa hiyo ibra si kukithirisha kusoma aya nyingi, ibra ni yule khatibu kuwa na uwezo wa kuwakumbusha watu kwa ayati zenye kunasibiana na maudhui aliyokuwa nayo, kwa sababu pia kuingiza maudhui katika maudhui nyingine ndani yake kuna masala ya tashtitu adhhani almustami'in, kuwachanganya wenye kusikiliza na kuzichangua akili zao. Sasa mtu ajue ashike lipi, maana khutba inaweza kasoma mtu akatoa khutba kutoka mwanzo mpaka mwisho, akimaliza watu wanaweza kuulizana, ndio sasa hii khutba leo maudhui yake nini? Na ukimuuliza mtu pengine kila mmoja akataja maudhui yake. Mimi naona kwamba labda watu wanaanza tawili ya nini? Si maneno yako wazi, aya ziko wazi. Ukitaka kuzungumza sabr, aya za subra ziko wazi. Ashukru billah lillah, maudhui iko wazi. Ukitaka kuzungumza sasa wewe nini, kwa nini unafanya tashtit katika maudhui? Unatakiwa utulie katika sehemu moja. Wazi. Haya, hadithi inayofuatia an Tariq bin Shihab radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا أربعة: مملوك وامرأة وصبي ومريض. رواه أبو داود. وقال: لم يسمع طارق من النبي صلى الله عليه وسلم. وأخرجه الحاكم من رواية طارق المذكور عن أبي موسى. Hadithi imepokewa kutoka kwa Tariq bin Shihab Radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aljuma haqqun wajibun, Ijumaa ni haki au ni yenye kuthibiti, ni haki yenye kuwajibika, ni haki ya wajibu ala kulli muslimin fi jamaa, kwa kila muislamu kwa jamaa, illa arba'atan, isipokuwa wanne tu, yani isipokuwa watu wanne. Illa arbaa, isipokuwa watu wanne. Imenasibishwa hapo kwa sababu ni sio mustathna, sio imewekwa makamu ya mustathna, illa arba'atan, kwa sababu maneno ni alkalamu tamu mujab, sio isipokuwa watu wanne. Mamlukun, mtu wa kwanza ni mtumwa, mamluki, mwenye kumilikiwa. Sasa hivi ikitajwa neno mamluki kwa Kiswahili haimaanishi mtumwa. Kwa Kiarabu ikisema mamluk anakusudiwa mtumwa. Waswahili pia hutumia mamluki kama vile kibaraka, mtu anayetumiwa na watu ambao mamluki. Kwa hiyo mamluki kwa maana mtumwa, mtu akiwa ni mtumwa si wajibu kwake yeye swala ya aljum'a. Wa mraatun, na mwanamke pia si wajibu swala aljum'a. Wa maridhun, na mgonjwa. Wa sabiyun, na mtoto mdogo. Maridhun, na mgonjwa. Hawa wote si wajibu kwa aljum'a. Rawahu Abu Dauda wa qala lam yasma Tariqun min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na akasema Tariq hakumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajahu al-Hakim min riwayati Tariq al-madhkuri an Abi Musa, na al-Hakim ameitaja hadithi hii katika al-Mustadrak kupitia kwa Tariq aliyetajwa kutoka kwa Abu Musa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa inaonekana kwamba katikati kuna sakti baina ya Tariq na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Imam an-Nawawi, qawlu Abi Dauda inna Tariqan ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa lam yasma' minhu shay'a ghayru qadihin fi sihhatihi fa innahu yakunu mursalun sahabiyyun wa huwa hujjatun wal hadithu ala sharti ash-shaykhayn wa lahu shawahid. Imam an-Nawawi anasema kauli ya Abu Dauda kwamba pale aliposema lam yasma Tariq min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, sio? Imam an-Nawawi anatolea maelezo anasema kauli hii ya Abu Daud aliposema kwamba Tariq hakumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hii si yenye kujeruhi usahihi wake, kwa kuwa Tariq hakumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujeruhi usahihi wa hadithi, hakupelekei kuifanya hadithi kuwa si sahihi. Pameeleweka hapo? Kwa nini? Anasema fa innahu yakunu mursalun sahabi, kwa sababu inakuwa hii ni mursali ya sahaba. Simesoma baadhi yenu katika mustalah kwamba hadithi mursal ni katika sehemu ya hadithi dhaifu. Hadithi mursal, tabi'i anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye hakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i katika tabi'i anasema hivyo, sio? Sasa tabi'i akisema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitajua tabi'i hakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapokei kutoka kwa Mtume ila kwa wasita, kwa ukatikati. Lazima ukatikati huu awe sahaba. Sasa inawezekana amepokea kutoka kwa sahaba moja kwa moja, au amepokea kutoka kwa sahaba kupitia kwa tabi mwenzake kutoka kwa sahaba. Kwa hiyo huyu tabi anaposema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yake haikubaliki, inakuwa inaitwa mursal. Lakini sahaba ni tofauti. Masahaba wengi wanasimulia hadithi ambazo hawakuzisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, kama kina Ibn Abbas, kina Abu Huraira. Kuna matukio utakuta wanayasimulia kina Abu Huraira, wao hawakuwepo, lakini wameyapokea kutoka kwa masahaba, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa ile jaili ya masahaba wote ni wa kweli, na wao hupokea kutoka kwa masahaba, masahaba hupokea baadhi yao kwa baadhi nyingine, wakasema mursal ya sahaba inakubalika. Umefahamu? Kwa hiyo hadithi sahaba anaposema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama itatubainikia kwamba Ameipokea hadithi hii sahaba kutoka kwa sahaba mwenzake, itakuwa ni sahihi, si dhaifu. Na Tariq bin Shihab ni sahaba, na katika riwaya nyingine inaonekana kwamba Tariq amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo hadithi itabaki kuwa ni sahihi, na ndio maana Imamu Nawawi akasema na kauli ya Abu Daud aliposema Tariq hakumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu chochote, ghairu qadihin fi sihhatihi, hilo si lenye kujeruhi usahihi wake. Fa innahu yakunu mursalun sahabi, kwa sababu inakuwa ni mursali ya sahaba, wa huwa hujjatun, nayo ni hujja. Wal hadithu ala sharti shaykhaini, na hadithi kwenye masharti ya mashaikhi wawili Bukhari na Muslim, walahu shawahid, na ina ushahidi mwingi tu. Kwa hiyo tunapata faida kupitia hadithi hii ya kwamba mwanamke au mtumwa na mwanamke na mtoto mdogo na mgonjwa si lazima kwa wao kuswali swala ya Ijumaa, lakini wakitaka kuja msikitini kuswali hawatazuiliwa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa ala musafirin jum'a, rawahu at-Tabarani biisnadin dha'ifin. Anasema imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, laysa ala musafirin jum'a, hapana kwa msafiri Ijumaa. Rawahu at-Tabarani, hadithi imepokea Tabarani biisnadin dha'ifin, kwa sanadi iliyo dhaif, kwa sababu katika sanadi yake kwa Abdullah ibn Nafi' dha'afahu jama'atun, jamaa katika wanawachuoni, kundi katika wanawachuoni wamemdhoofisha bwana huyo Abdullah ibn Nafi'. Pamoja na hivyo lakini hadithi ina njia nyingine, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha, anasema wa fil babi ahadithu ukhar yaqwa biha alhadith au yuqawwa biha alhadithu. Hadithi ina katika mlango huu kuna hadithi nyingine, hadithi nyingine hizo zinatilia nguvu kwenye hadithi hii. Umefahamika? Kwa hiyo msafiri hana ulazima wa kuswali salatul Jumaa. Hadithi nyingine, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, zimebaki hadithi mbili, hii na nyingine inayofuatia. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha stawa ala al-minbar istaqbalnahu biwujuhina. Anasema imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposimama sawa sawa juu ya mimbar, tunamuelekea kwa nyuso zetu, tunamtazama sasa wakati wa khutba, sio mwingine kaelekea huku mwingine kaelekea kule, wala yule asikilizi, tulikuwa tunamuelekea kwa nyuso zetu. Hadithi anasema rawahu Tirmidhi bi isnadin dha'ifin, ameipokea Tirmidhi kwa isnadi iliyo dhaif, lakini anasema walahu shahidun, hadithi ina ushahidi mwingine, yani kwa maana imepokewa kwa njia nyingine, hadithi nyingine min hadithi al-Bara'i an Ibn Azib, kupitia hadithi ya Bara ibn Azib inda Ibn Khuzaimata, kwa Ibn Khuzaima. Hadithi ameipokea al-Bara ibn Azib kutoka kwa Ibn Khuzaima. Hadithi hii sanadi yake ni dhaif kwa sababu katika sanadi yake yuko Muhammad ibn al-Fadl ibn Atiya wa huwa dhaifun. Qala al-Imam Ahmad hadithuhu hadithu ahli al-kadhib, hadithi zake ni hadithi za watu waongo. Waqad dha'afahu bihi ad-Daraqutni wa Ibn Adiy wa ghayruhuma. Na kwa sababu ya hadithi hii Ad-Daraqutni pamoja na Ibn Adiy wamemdhoofisha Muhammad bin Fadli ibn Atiya, lakini hadithi ina shahid, inatilia nguvu kwenye hadithi hii katika sunani sahihi ya Ibn Khuzaima. Lakini Sahih Ibn Khuzaima yenyewe haijakamilika, kuna milango, kuna hadithi nyingine hazimo. Sahih Ibn Khuzaima inayoonekana sasa hivi ni robo yake, wazi. Kwa hiyo matbuu katika chapa zilizopo sasa hivi hakuna hadithi hiyo. Utakwenda kuangalia katika Sahih Ibn Khuzaima utaiona hadithi hiyo. Haya, hadithi ya mwisho, عن الحكم بن حزن رضي الله عنه Imepokewa kutoka kwa Hakam ibn Hazn radhiyallahu anhu qal shahidna aljum'ata ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqama mutawakkian ala 'asan au qaus, rawahu Abu Daud. Anasema tulihudhuria, shahidna, tulihudhuria aljum'ata, tulihudhuria aljumaa au tulishuhudia aljumaa ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama mutawakkian ala asa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama hali ya kuwa ni mwenye kuegemea fimbo au qausin au upinde. Rawahu Abu Daud. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba ni sunna kwa khatibu kushika fimbo au qaus. Je, panga haijathibiti. Na hikma katika hilo, anasema alhikmatu fi dhalika wallahu a'lam anna dhalika arbatu liqalbi alkhatib wa athbatu liqiyami wa abadu lahu an alabathi biyadayhi wa hiya 'adatun arabiyyatun 'inda alkhutabai tush'iru bilquwwati wal'izzati lilkhatib wa tudkhilu linqiyad walidh'ana lisami'ihi. Ataja hikma, asema katika hilo hikma, wallahu a'lam, ni kuutia nguvu moyo wa khatibu na kumthibitisha zaidi kwenye kisimamo chake na kumweka mbali na kuchezea mikono yake. Na hii ni ada katika ada za Waarabu wanapokuwa na hutubu, inatia hisia za nguvu kwa khatibu kwamba ana nguvu, na inaingiza kwa wale wenye kumsikiliza unyenyekevu na umakini wakamsikiliza khatibu. Wana tutatiwa bakora sasa hivi hapa. Hikma ya Tayib, sisi tunasema imethibiti katika sunna khatibu kusimama kushika fimbo, imethibiti katika sunna, kwa hiyo inafanyiwa kazi. Wallahu ta'ala a'lam. Itakuwa tumemaliza kitabu al-Jum'a. Kinachofuatia ni babu al-Jum'a, tumemaliza kwenye kitabu sala, inakuja babu salati al-khawfi, na katika tawdhihu al-ahkam itakuwa tumemaliza juzuu ya pili katika juzuu 7. Inshallah tukianza darasa nyingine tutaanza juzuu ya 3 kama maelezo. Tukimaliza tutakuwa tumemaliza tawdhihu al-ahkam mara ya pili sasa. Inshallah tunafikiria tukimaliza Bulughul-Maraam pengine tukasoma Nail al-Awtar kidogo ya Imamu Shawkani. Kwa wale watakao kuwepo tabia ya maneno. Haya, jana tuliacha kiporo hapa, sio katika masala wale wenyewe masala yale wapo, mnakumbuka ni masala gani? Haya, ngoja tujibu maswali ya mengine. Kwa nini hadithi za Daraqutni hazikubaliwi? Kasema nani maneno haya? Kasema nani kwamba hadithi za Daraqutni hazikubaliwi? Kasema kwa nini hadithi za Daraqutni hazikubaliwi? Nani kasema hivyo? Imamu Daraqutni hadithi zake zakubalika, zile ambazo zimethibiti, na zile ambazo hazijathibiti hazitakubaliwa. Si Daraqutni tu, awe Daraqutni, Al-Baihaqi, Al-Hakim, Ibn Hibban, Ibn Khuzaimah, nani yoyote yule, kama ikiwa hadithi imekuja kwa mujibu wa kanuni za misingi ya utafiti wa habari hazijathibiti, basi itakataliwa, iwe ni Daraqutni au Al-Baihaqi au mwingine. Lakini katika Sunan Daraqutni mwenyewe hakushurutisha usahihi, kuna hadithi sahihi na hadithi dhaifu ndani yake. Sunan Daraqutni. Na Imamu Daraqutni alikuwa ni imamu dunya fil ilal, katika wakati wake kana la nadhira lahu, alikuwa hana mfano katika masala ya kufahamu illa, kwa sababu kuna kitabu chaitwa Ilalu Daraqutni kilichochapishwa katika mijeledi 9. Inasemekana kwamba kitabu hicho amekiandika kwa kusema tu hivi, yani watu ndio wameandika ili kwa asema azungumza tu.
Kwa mfano katika hadithi shayabatni hudun wa akhawatuha, Mtume swalla sallam alionekana siku moja, aliambiwa siku moja, ya Rasulullah, araka shibta ya Rasulullah, twakuona umetoka mvi ya Rasulullah, umezeeka sasa mapema kabisa ya vipi? Akasema shayabatni hudun wa akhawatuha, wamenitoa mvi mimi surati Hud na wenzake. Nikiifikiria surati Hud na wenzake nikatoka mvi mimi. Sura ngapi zile ziko? Nani azijua? Sasa hadithi hii akaielezea. Sasa sema hadha hadithun dha'ifun fi sanadihi fulan wa fulan wa fulan wa hadha fulanun rawahu, katika karatasi 9. Asema tu. Asema tu. Yaani wewe ukisoma karatasi moja tayari ushapata, ushachanganyikiwa. Sasa yeye katika karatasi zaidi ya 9 asema tu. Kwa Daraqutni alikuwa ni imam, na ndio maana wanasema, nadhani ni Imamu Dhahabi, inasemekana kwamba Imamu Daraqutni amekiandika kitabu hiki kwa imla, kwa hifdhi yake, min hifdhihi. Akasema in sahha hadha, ikiwa limesihi hili basi sifahamu, la a'rif lahu nadhiran fi dunya, sijui mfano wake duniani, kama kuna mtu alikuwa na mfano kama huyu Daraqutni. Kwa hiyo ni imam, na katika sunani yake akushurutisha usahihi wa hadithi, sio? Haya, swala jingine, imamu anapokaa baina ya khutba, je, anasoma dua? Sijui kama kuna nasi inaonyesha kusoma dua. Je, kuswali kuomba dua siku ya Ijumaa ni sharti kuswali rakaa mbili? Hakuna sharti hilo. Tayib, turudi katika swala letu la jana. Abu Hamza, hapa kuna maswali mengine naweka pembeni. Swali hili nasema, je, itafaa kuitikia dua khatibu anapokuwa juu ya mimbar? Rabbana atina fid dunya hasana, amin. Ndafaa? Nakuulizeni, yafaa? Hawamjui kuswali hata siku moja? Maana siku zote maswali alafu na dua yaomba, mwaitikia muitikii? Kama mwaitikia kwa ushahidi gani, na kama muitikii kwa ushahidi gani? Eh? Au mpo tu la hadha wala hadha, nini hukumu yake? Basi kabla kusema Abu Hamza ameleta maelezo katika hadithi ya jana. Nani yuko tayari kutoa? Taja masala afu tumaelezo. Nadhani mnayakumbuka. Unayakumbuka masala? Unataka kusoma kwenye kitabu? Ya kazi gani? Naam. Wakati umekwenda, fanya haraka bwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala tuliyoacha jana ilikuwa ni je, ni wajib tahiyatul masjid au la? Tumeona kwamba baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba ni wajibu, lakini baadhi ya wanawachuoni wengine wakaona kwamba sio wajibu. Sasa tulikuwa tumeenda kulitafuta leo, kuna kauli ambayo inaonyesha kwamba sio wajibu ambayo wamezungumza wanawachuoni. Miongoni mwa kauli hiyo ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipo, naam,
Kwanza kabla ya kauli, kuna ushahidi. Sasa kwanza kutaja ushahidi kwanza, kwanza kutaja kauli.
hadithi amepokea Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake Kitabu al-Ilm, hadithi ya Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid wan nasu ma'ahu idh aqbala thalathatu nafarin Faaqbala ithnani ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dhahaba wahid. Qala fawaqaf ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fi alhalqati
Nimesikia faraa, nimesikia faraa furjata. Faraa, nasema faraa.
fara'a
Nasema faraa.
فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن نفر ثلاثة؟ أما أحدهم فأوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض الله عنه. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika imeeleweka,
Hadithi haieleweka. Wewe umesoma tu. Wengine pengine wasikia hawajaelewa nimesema nini. Au yote mmeelewa? Naona wanakudai
tutafanya tarjama
eh?
baadaye
Nani? Fanya tarjama kabisa uelewe hadithi yasema nini. Alafu ndio
kwamba hadithi Abu Waqid al-Laythi anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun, alikuwa amekaa fil masjid, katika yani msikitini, wanasu ma'ahu, na watu yani wamemzunguka. Fa aqbala thalathatu nafar, wakatokea watu watatu, yani kundi la watu watatu. Fa aqbala thnani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakasogea watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba wahidun, mmoja wao akaenda zake. Qala fawaqafa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akasema fawaqafa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fawaqafa, wakakaa wale watu wawili waliosogea kwa Mtume sallallahu, fawaqafa,
waqafa wamekaa wamesimama. Waqafa wamekaa wamesimama.
wakasimama, wakaenda walikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sema fawaqafa.
wakasimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amma ahaduhuma, ama yule mmoja katika wale wawili, faraa furjatan, akawa ameona nafasi katika wale watu waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliona nafasi fil halqatin, katika ile halaka, yani akaona nafasi pale, fajalasa fiha, akaenda akakaa. Wa amma al-akharu fajalasa khalfahum, ama mwingine akakaa, yani akakaa nyuma ya ile halaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma thalithu faadbara dhahiban, ama mtu wa tatu yule akaondoka zake. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza ile majlisi yake, qala, akasema ala ukhbirukum an nafari thalathat, hivi niwapeni habari juu ya kile kundi cha watu watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoa habari akasema, amma ahaduhum, ama mmoja wao, faawa ila Allahi, ama mmoja wao akawa ameelekea, yani akawa kama amemkubali Allah, ametawajah ila Allah subhanahu.
Pana lugha ngapi? Pana lugha ngapi? Faawa. Inasoma faawa ila Allah faawahu Allah. Pia inasoma faawa ila Allah faawahu Allah.
Naam. Naam.
Pia inasoma faawa ila Allah faawahu Allah. Kwa mad kwa qasr. Faawa ila Allah faawahu Allah.
Akatawajah, yani akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah naye akamwelekea. Wa amma al-akharu, ama yule mwingine wa pili, fastahya, yani huyu wa kwanza alikuwa amemwelekea alipoona nafasi katika majlis, naye akaenda kwenye ile majlis katikati pale, ile nafasi akaenda akakaa. Ama huyu wa pili huyu akaona haya yeye kusogea kuwapita watu katika, yani wapo katika majlis, anaona atawasumbua, akaona haya. Fastahya Allahu minhu, na Allah akamwonea haya.
Wa amma al-akharu, ama yule mwingine wa mwanzo kabisa watatu, fa'arada, akapuuzia, fa'arada Allahu anhu, na Allah naye akampuuzia, aliendelea na safari yake. Sasa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharh Sahih al-Bukhari, katika kuisherehesha hadithi hii anasema wa hadha alhadithu fihi faidu minha, katika hadithi hii kuna faida nyingi. Miongoni mwayo anasema anna tahiyata almasjid la tajib, kwamba tahiyatul masjid sio wajibu, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam ya'muru ar-rajulayn alladhaini qa'ada fil halqati, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaamrisha wale watu wawili ambao walikaa katika majlis. Wathani khalafaha, wathani khalafaha, wathani khalfaha, na mwingine akawa nyuma ile majlis. An yusallia, hakuwaamrisha waswali. Fadalla dhalika ala anna tahiyata almasjid la tajib, jambo hilo ikawa imejulisha kwamba tahiyatu masjid la tajib, yani sio wajibu. Endelea.
Kwani kaishi hapo?
Anaendelea kusema Sheikh, ala anna fil istidlali ala hadha alwajhi shay'un.
Labda kidogo.
Naam.
Jana tulisoma hadithi kwamba mtu mmoja aliingia msikitini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakhutubu. Yule bwana akaingia akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamuuliza, sallaita, umeswali? Qala la. Qala qum fasalli rak'atayn, akamwambia simama uswali rakaa mbili. Kwa kauli hii baadhi ya wanawachuoni wakaona kwamba ni wajibu kuswali tahiyatul masjid, ndio hivyo? Ukiingia msikitini usikae, uswali rakaa mbili. Nikataja nikasema, mbona kuna hadithi nyingine zinaonyesha kwamba watu waingia msikitini wakaa hawaswali rakaa mbili, kama ile hadithi tusoma katika Bukhari, mnaikumbuka? Ikawa haikumbuki. Nikawaambia nendeni mkaisome, muilete kesho, yani leo. Na hadithi yenyewe ni hii ya Abu Waqid al-Laythi, ambayo ni hadithi mashuhuri. Imam al-Bukhari ameitaja katika Sahih al-Bukhari, kitabu al-Ilm, kwamba kuna watu watatu walikuja msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake sallallahu alayhi wasallam, watu wamemzunguka katika halqa. Wale watu watatu, watu wawili, mmoja aliona nafasi katika ile halaka mbele, akaenda akakaa, akaiziba nafasi ile. Mwingine aliona haya, inasemekana aliona haya, alikuwa anataka kwenda zake, lakini akaona niondoke na kuna faida kama hizi, ngoja nikae. Karudi akakaa, istahya, aliona haya. Mwingine huyo akashika njia zake, hawa na mambo yao, acha niende zangu mimi. Kuna watu wana tabia ya kupuuzia katika mambo ya majlisi kama za ilmu, yeye hawezi kukaa story, hata mkisema mpaka alfajiri atakaa, hana shughuli, atakaa. Lakini kama ikiwa ni swala la ilmu hakai, hawezi kukata dakika mbili. Kuna watu na tabia hizo, ndio maumbile yao, ni mahrumun. Sasa huyu mmoja huyu akapuuza, faarada Allahu anhu, na Allah naye akampuuzia mbali. Mimi nataka kwenda kule, kwa maana yake sio usiona kwamba una nenda nenda kwenda zako basi. Sasa mahali shahidi, hawa watu wawili waliokuja wakakaa, haikuambiwa kwamba walikuja wakasimama wakaswali rakaa mbili alafu ndio wakaja wakakaa, au pale walipokaa, na haikuelezwa kwamba wameswali rakaa mbili, haikusemwa pale kwamba Mtume swalla salam akawaambia simameni mswali. Umeelewa? Sheikh Ibn Uthaymeen katika masharhi yake Eleza hadithi hii inaonyesha kwamba tahiyatul masjid sio wajibu. Tahiyatul masjid sio wajibu. Anaendelea katika maelezo, lakini kwanza akataja maneno haya kwamba sio wajibu kwa sababu hawa watu wawili walikuja wakakaa na hawakuambiwa wasimame waswali. Sasa nyinyi mwasemaje kuhusu ushahidi huu? Mna lolote la kusema? Maneno haya alafu yalinganishwe na yale ya yule alikuja msikitini kwamba akaambiwa simama uswali, au tuache mpaka kesho kwa sababu wakati umekwenda. Kuna maelezo yoyote? Mnasemaje kuhusu masala haya? Endelea na maelezo.
Endelea kusema ala anna fil istidlali ala hadha alwajhi shay'un min an-nazar li'annahu qad yuqalu annahuma sallaya thumma aqbala au annahum sallaw thumma aqbalu wa hadha ihtimalu yuhinu istidlalat allati dhakartu وقد يقال
Soma na wewe mwenyewe pia uelewe. Yaani soma kwamba sasa, lakini hivi unavyosoma inaonekana pia mpaka ufikirie tena na utaelewa. Yaani soma kabisa kwa maana yangu. Yaani soma wakati ule ukisoma mwenyewe pia waelewa kwamba soma kitu gani.
على أن في الاستدلال على هذا الوجه شيء من النظر لأنه قد يقال أنهما صليا ثم أقبلا أو أنهم صلوا ثم أقبلوا وهذا احتمال يوهن استدلالات التي ذكرت. وقد يقال لعل النبي صلى الله عليه وسلم علم أنهم في حال لا يمكن أن يصلوا كأن لا يكون
Lam yumkin
أن يصلوا.
kufungua masala mengine. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo?
Basi nibadilishe
An yusallu. Lam yumkin an yusallu.
yusallu, na sababu ni fi'il mudhari inakuwa an yusallu,
Yaani sijasikia.
inakuwa an yusallu,
Lam yusallu, sio?
an yusallu.
Kwa hiyo sio an yusallu.
Na la yumkinu an yusallu ka'an la yakunu ala taharati mathalan. Kuma mwisho akamalizia akasema wal ma'rufu 'inda al-ulamai annahu idha wujida al-ihtimalu batala al-istidlal.
Saqata tatosha. Ukumbusho utakuwa umefahamu sasa, itakuwa imetosha. Hawajafahamika. Wakati umekwenda sana ndio maana. Tushafika saa 2:30. Subhanakallahumma wa bihamdika